Yes, ebana mwanamichezo, ile weekend ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, ile weekend ambayo macho na masikio yote vinaelekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa kutazama na kusikia nini kitajiri kwenye dakika 90 za Simba dhidi ya Ahly, lakini pia hapo kesho Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, imetokea ajali ambayo imehusisha mashabiki wa Simba waliokuwa wakisafiri kutoka mkoani Mbeya, wilaya ya Tunduma, kwenda Dar es Salaam kutazama mchezo wa robo fainali dhidi ya mabingwa watetezi hao Al Ahly. Kwenye ajali hiyo amefariki shabiki mmoja wa Simba Sports Club, lakini pia wamepata majeruhi watatu kwenye ajali iliyohusisha gari aina ya Costa, basi dogo imegonga lori katika eneo la Vigwaza mkoani Pwani. Lakini sio kwa Simba Sports Club pekee, hata kwa Mamelodi Sundowns ambao watacheza kesho. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinasema watu 45 wamekufa na mmoja amejeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kuanguka kutoka kwenye daraja nchini Afrika Kusini. Basi hilo lilikuwa na namba za usajili za Botswana, lilikuwa na jumla ya watu 46 akiwemo dereva. Basi hilo liliwaka moto baada ya kuanguka takriban mita 50 chini ya daraja. Kwa mujibu wa timu ya waokoaji, binti mwenye umri wa miaka 8 ndiyo mtu pekee aliyebaki hai. Miili mingine imeungua moto na haitambuliki, huku mingine ikiwa imekwama kwenye mabaki ya basi. Hizi ni taarifa mbaya kwa Mamelodi Sundowns, kwa maana watu wao Afrika Kusini wamepoteza maisha. Hili ni janga, kupoteza maisha kwa watu 45 na kinusurika mtu mmoja kati ya watu 49 kwenye basi kubwa. Si taarifa njema kwa klabu, si taarifa njema kwa watu wa Afrika Kusini. Lakini pia ukiachana na taarifa za Simba Sports Club kupata ajali, mchezo huo utapigwa majira ya saa 3 kamili usiku. Tuendelee kuwaombea majeruhi waweze kurejea kwenye hali yao ya kawaida na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Pole sana wekundu wa Msimbazi, pole sana Mamelodi Sundowns kwa hicho ambacho kimetokea kule Afrika Kusini.